Kocha mkuu wa klabu ya magereza ya voliboli ya wanaume Daudi Lung'aho na mwenzake wa wanamagereza wa Kenya kwa kinadada Josp Barasa ukipenda Baraza wamewaomba viongozi ambao watachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao wa shirikisho la KVF kutilia maanani ukuzaji wa talanta mashinani mbali na kutafuta udhamini wa ligi kuu sambamba na timu za taifa, yaani Wafalme na Malkia.
Ningewaomba wajaribu kuangazia development ya volleyball, manake hatuko mahali mbaya sana, lakini unahitaji kuangalia sana youth programs, manake kuna wachezaji ambao wako katika timu ya taifa upande wa wanaume na wanawake, wengine siku zao zimekaribia. Je, hapo mbele tunaangalia nini? So lazima tuanzishe mashindano ya juniors kwa wingi sana, na pia upande wa beach, ili tuweze kuwa na timu ambayo tunaweza tarajia siku za usoni. Kwa sasa si mbaya, lakini je, watakapotoka nini ambao tumepanga kule mbele?
Jambo la kwanza ni kuimarisha volleyball katika regions. Unajua volleyball mashinani iko, kuna wachezaji but tunapata kule mashinani pia hatuna vilabu. Sasa viongozi hawa wanapokuja wafikirie volleyball mashinani. Kule ndio kuna vipaji na ndio kule tunatoa hawa wachezaji. Tukiimarisha vipaji mashinani, volleyball itakuwa mahali pema. Sawa.
Manake pia ukiangalia timu ya wanaume haijakuwa ikitia fora ukilinganisha na timu ya kina dada Malkia.
Haijafanya vyema, but ile kitu wanakosa ni ile exposure, international exposure. Unapata wanacheza tu hapa Kenya, East Africa, but hawapati nafasi ya kwenda kule nje. Ombi langu ni kwamba pia wale viongozi wanataka ile upachi waangalie timu ya vijana. Tuko na wachezaji wazuri hapa Kenya, unapata tukienda nje hatufanye vyema, but ni ile tu ukosefu wa kupata nafasi ya kucheza kule nje.